Sasa mkuu, tuzungumzie kidogo kuhusiana na familia. Nimekuwa nakwambia familia, familia tutaongelea baadaye.
Familia huko.
Swali la kwanza, wewe ni Mtanzania, ni mtu mweusi, mtu wa Ngara, hujaoa kabila lako, umeoa kabila lingine.
Ngara huko. Yaani hapa nikiongea tu mtu anajua huyu mtu wa Ngara huko, huko Ngara Ngara.
Umeona, umeoa kabila lingine ambao kabila kwa watu wengine wanaleta kabila la wazungu. Ni kabila kama kabila lingine na wenyewe wana utamaduni wao. Nianzie kwanza, hakukuwa na changamoto yote ile pale kwa upande wa familia au kwa ujumla kwako kwao, wewe kuoa kabila lile na yeye kuolewa na kabila lako kwa ujumla, au mweusi kuolewa na mweupe, mweupe kuolewa na mweusi, ilikuwaje?
Hilo swali kaka, ni swali zuri sana. Na napenda nisisitize kwa hili kabisa. Penginepo kuna mtu anaweza kawa ananisikia akawa alishawahi kuwaza mawazo. Katika vitu vibaya ambavyo akili yetu au mawazo yetu yanaweza kuvifanya ni kuweka watu katika magrupu. Na kwa bahati mbaya akili zetu za kibinadamu ni rahisi sana kuwaweka watu katika mafungu kwa sababu inakurahisishia mambo ya kusema Waafrika wako hivi, Wazungu wako hivi, Wahindi wako hivi.
Ndio.
Kuwaweka watu katika umoja wao na kuwa stigmatize. Unaona?
Give bad name to a dog.
Kabisa. Yaani inakuwa rahisi kwa sababu hushughulishi akili. Lakini mimi mpaka leo mpaka kesho, unless kuna mtu labda atokea na convince kweli, mimi naamini binadamu wote, hakuna kabila wala rangi ya mtu wala dini ya mtu inaweza kugeneralize namna watu walivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Waafrika, kuna Waafrika tuna roho mbaya sana na kuna Waafrika tuna roho nzuri sana. Yaani wote tupo, yaani tumechanganya. Wazungu hivyo hivyo. Lakini ndo sisi tunapenda kunaweza kusema bwana wasichana wa kizungu wako hivi, wanawake wa Kiafrika wako hivi. Ili iwe rahisi kwako labda
Kujustify.
usiengage ubongo wako kufikiria zaidi kwa unaweka pamoja. Kwa mimi nilipata bahati na nadhani nisiseme pia ni bahati kwa sababu hao watu wapo sehemu zote, kukutana na familia ambazo hivi ulishawahi kuona kwamba unaenda kwenye familia labda ni ya kizungu, unakuwa free mpaka unaanza kutunga sheria kwenye familia zao. Sijui kama unanielewa hapo.
Na kupata vizuri kabisa.
Yaani unafungua friji unakuta hamna labda yogurt au hakuna kitu unachotaka kukila, unanuna. Umeshakuwa mwanafamilia yani. Kwa sababu unaona hakuna ubaguzi, uko free. Yani from day one kwamba hakuna element yoyote ya ubaguzi. Mimi mke wangu kwa mfano amesoma high school Marekani. Ndugu zake wengine wote wamesoma nchi mbalimbali japo ni Wajerumani. Wana exposure. Ndio maana tunasema ubaguzi si rangi ya mtu inayo determine ubaguzi. Ni uwezo wa kuelewa.
Kweli kabisa.
Wazungu wengi wabaguzi hawajapata nafasi ya wengi, unakuta wengi ni maskini. Mimi nasema kweli, wengi uchumi vijijini uchumi wake ni mdogo sana.
Na hawajatoka nje ya miji yao midogo.
Kwa hiyo kadiri anapokuwa maskini ndo anaweka hasira kwa watu wengine.
Wanakuwa kamati ya roho mbaya.
Wanaunda kamati ile ya roho mbaya. Anaamini kwamba umaskini wake umetokana na wageni kuja kuchukua fursa.
Yeah.
Lakini wale wazungu ambao hata kama sio matajiri lakini wana ule uwezo wa kusafiri, exposure, wameenda sehemu mbalimbali, unakuta kabisa hawana habari hiyo.
Exposure na
Kwa mimi nilivyotambulishana naye, penginepo nilipokutana naye, of course obvious unampenda kwanza, unarusha nondo.
yeah. Unatema sera.
Unatema sera, sera zinakubalika. Au sasa kuna ule muda unaenda kutambulishwa. Alafu mimi siku moja nadhani tuliongea ukanipa kitu kimoja kikubwa na mimi naomba nikushukuru hapa hapa kwenye kamera. Katika watu ambao wananiimpress na wamekuwa role model in one way or another ni wewe. Ukasema unajua leo hii mimi hapa nikimchumbia Mchaga nikaenda kutambulishwa kwao nikakataliwa, naweza niseme labda ni ubaguzi kwa sababu ni mweusi mwenzangu.
Yeah.
Lakini ukimchumbia Marekani au whatever, Mfaransa au Mjerumani, ukaenda nyumbani kwao ukakataliwa, penginepo labda kwa sababu nature, kwa sababu wote bahati nzuri tumebahatika, wewe una binti na mimi na binti, kwamba binti akikuletea mtu unaweza kuwa na feeling penginepo ukawa una doubt, uka express zile doubt kwa sababu unamtakia mema binti yako, unataka awe na usalama, unaona.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini ukienda utaashumu moja kwa moja nimebaguliwa, ndio maana nimekataliwa.
Exactly.
Ulitoa huo mfano, it was for me the perfect example ever someone could give. Unaona? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba penginepo kwa sababu unawajua watu, hata wangesema Aise, wewe hatukuonioni kama unaweza ukamfaa mwanetu. Why not? Na relax kabisa kabisa. Lakini kwa bahati nzuri nilirusha nondo, sikakubalika, nikapelekwa kwenye familia. Unaona? Kwenye familia sasa. Yaani hivi uliwahi kumtambulisha mshikaji nyumbani, alafu mshikaji akawa ndo yeye anakupa habari za nyumbani? Sijui kama unanielewa yani. Yaani unamtambulisha
Anakuwa chawa wako. Wabongo anakuambia anakuwa chawa wako.
yani zaidi ya chawa. Yaani amekubalika nyumbani kwenu, hadi nyumbani kwenu familia yenu inampa baadhi ya information ambazo wewe hujui. Labda nakuja nakwambia, sasa unajua dada yako tunaandaa kikao cha harusi. Labda ulikuwa hujaambiwa yani, lakini ana information zote yani. Kwamba ameshakubalika kwenu hadi amekuwa mtoto wa nyumbani. Sasa mimi ilitokea nilivyotambulishwa kwenye ile familia. Nikaanza kwenda biking na baba mkwe. Unaona? Tukaanza yani ikawa kwamba mimi baba mkwe ananialika yani. Wakati wife labda yuko Uswisi. Kwa sababu naye tulikutana Uswisi na alikuja kusoma kama mimi. Kwa hiyo wote pale ni foreigners. Unaona?
Yeah.
Ananialika bwana, leo tunaenda trip ya kufanya biking kwa sababu na mimi unajua watu tu kule vijijini.
Yeah.
Napenda sana baiskeli sana. Unaona?
Japo zamani ulikuwa unapenda baskeli kama shida kupeleka mzigo mahindi na viazi na ndizi sehemu nyingine. Sasa hivi biking ni for fun.
Kaka, siwezi kuongezea hapo, umemaliza kila kitu. Unaenda kusaga ndugu yangu. Tena ukipewa baiskeli, mzee mimi alikuwa na baiskeli yake.
Zile Sheng Shang.
Unaigusa vipi?
Ilikuwa inaitwa Sheng Shang au swala.
Swala, unagusa vipi swala yake? Unaomba maombi kabisa mapema. Baba, naweza nikatumia hiyo baiskeli kwenda kusaga.
Nyororo sikatike.
Tena ni kwenda kusaga. Useme eti naweza kutumia baiskeli kwenda kupiga misele na no. Naweza kutumia ile baiskeli yako kwenda kusaga. Ole wako mudguard, nini zile taa zile side mirror. Kwa hiyo nikawa nimefika level ile kusema kweli. Yani kwamba nimeshakuwa mwanafamilia mpaka nimepitiliza. Kwamba naweza sasa naanza kuweka sheria kule yani. Si yani sisi Afrika wakati kitu tuna mbwembwe zetu.
Matumbi akipata chansi utamtaka ubaya.
Nafika mbona friji haina hiki? Unaona? Wanaenda wanunua. Au unachukua, afu baba mkwe ana tabia moja, kuna sehemu huwa anaweka pesa kwamba in case unahitaji kwenda kununua kitu, labda sisi tunajua tumetoka Uswisi, labda tumesahau kuchange pesa, hatuna pesa za kule.
Yeah.
Kuna sehemu kabisa kuna kibubu kwamba kama unataka kwenda kununua supermarket unaenda pale unachukua pesa unanunua kama umesahau pesa zako.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi hiyo changamoto, ndio maana ni kuna marafiki zangu ambao wakiniambia ubaguzi wa kukutana nao na I feel that ninaonea huruma kwa sababu ni upo, lakini no, naona nilipata hiyo nikakubalika na ishakuwa sasa familia, na ile kwamba unaona kabisa kwamba hata kama ikitokea mtu akikwambia kitu fulani, unaona, yani una relax.
Yeah. Ubaguzi upo lakini sio kwamba kila kutana na mtu ni ubaguzi, no.
Yani ni wale watu wanaweza kuniambia wakanikosoa moja kwa moja na nisiumie wala nisiogope chochote, kwa sababu mwanafamilia, nishakuwa kama mwanafamilia pale.
Yeah. Okay. Harusi ilikuwaje? Ilikuwa na watu 800 kama kibongobongo vile au ilikuwa ya watu wachache na familia wachache?
Mbwembwe nyingi. Kama ilikuwa na mbwembwe nyingi. Ilikuwa I said, alafu najua mpaka leo hii hatujafanya harusi ile ya kanisa.
Yeah.
Kwa sababu tulitaka kufanya mwaka jana, COVID ikaingilia. Tulishachukua ukumbi, nishaanza kuambia watu sasa waje kutafutia visa, kwa sababu sisi tunataka tufanye harusi mbili. Moja tunaifanya kule ya kanisani na nyingine naifanya kule kijijini kabisa, yani Ngundusi, yani ndani kijijini, ni kijijini nakotoka ndo nataka nifanye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini COVID ikashindikana, na kwa sababu tulikuwa na connection ya kati ya kufanya kule na kule, tutaka yani tunafanya huko afu baadaye tunakuja na familia tena tunafanya huko, tukawa tumepost.
Yeah.
Lakini tulifanya harusi ya kiserikali ile ambayo unaijua.
Yeah.
Hakuwa na watu wengi. Mimi walikuja kama watu watatu ambao nilikuwa nasoma nao, lakini alikuja pia bosi wangu wa UN ambaye niliingia akawa bosi wangu ambaye ananisupervise, lakini baadaye akaja kufanyika kama mwana, yani kama mama yangu kabisa.
Familia.
Unaona? Kwa hiyo yeye ndo alikuja mpaka akasign makaratasi, kwa sababu ni function ndogo, uwezi tena unaanza kusumbua watu, uchukua visa njoo na siku ngapi na nini, hamna. Kwa hiyo hakuzidi hata watu, yani kama walikuwepo watu wengi hakuzidi watu 45.
Which is very reasonable kwa Western.
Kabisa kabisa.
Hamna mbombo nyingi. Wala yeah. Okay. Maisha ndio yanaendaje sasa hivi na familia, na naamini una watoto wawili.
Bwana, maisha ya ndoa.
Yanaendaje sasa hivi? Yeah.
Hivi unajua mpaka sasa hivi ndo nina justify kwamba Waafrika tumeona mbali ile kusema kwamba watu waliooa tuwape heshima zao. Wewe unajua kwamba kuna ile culture ambayo unaweza kuwa unafanya kazi sehemu fulani hapo cheo hakipandi, unajiuliza kwa nini?
Yeah.
Lakini kumbe wewe cheo hakijapanda tu kwa sababu unagundua kwamba haujaoa. Mimi nakwambia hii Yaani kwamba huaminiki, yani huaminiki.
Una foundation. Huaminiki.
Ndoa ina changamoto.
Yeah.
Na mimi huwa najaribu kukataa kabisa kwamba mtu anaposema kwamba ndoa ina changamoto kwa sababu umeoa utamaduni mwingine. No. Anaweza kuwa ni mtu umetoka kijiji kimoja na changamoto, dini moja, kabila moja.
Dini moja, kabila moja, darasa moja, bado changamoto zipo.
Changamoto zipo kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwa ndo maana nikaja kukumbuka kwamba kumbe ndo maana kuna logic kwa nini tunawaheshimu watu ambao wako kwenye ndoa. Tunawaheshimu kwa sababu kuishi na binadamu mwingine pikapakua sio ile kwamba unakutana mtu amependeza nini unamtamani. Yaani kuna ile miaka miwili tatu nne, tena una miaka mingapi sasa hivi ya ndoa?
11 kwenda 12.
11. Yaani yale mambo ya kutamaniana yalishaondoka.
Yeah.
Ushabaki ni ndugu yani.
Yeah, unaenda mwaka 12 sasa.
Halafu mbaya zaidi sasa katika challenge iliyopo sisi, mtu ambaye ameoa labda utamaduni tofauti, labda wewe uliyemuoa Marekani au mwingine mimi Mjerumani au watu wengine, vile vitu ambavyo vinakuwa attractive mwanzoni ndio hivyo vitu vinakuja kuwa changamoto. Kwa hiyo unajua kama siku moja kusema opposite sijui zina attract.
Yeah.
Yani mimi naona kuna baadhi ya vitu naviona kwa mtu ambaye ni tofauti na mimi vinakuwa attractive kwangu.
Yeah.
Au binti wa kizungu amekuona vitu vingi ambavyo ni vya Kiafrika, swag, originality, social nini, anakuona hivi vitu ndio vitu viko attractive.
Yeah.
Kadiri mtakavyoendelea kukaa pamoja, vile vitu ndio vinakuja kugeuka sasa kuwa changamoto.
Yeah.
Kwa sababu mara ya kwanza unaviona kwa sababu unaondoka, lakini mara ya pili, kwa mfano mimi swala la muda precise imenichukua muda mimi kuamini kwamba wife anaweza kanuna kwa sababu nimechelewa dakika 20.
Yeah. Yeah.
Simuelewi.
Si dakika 15 tu 20 hizi jamani.
Kwambia mama, unataka kufanya maisha yangu kuwa magumu. Tangu lini dakika 20 ni tatizo mama?
Lakini ndio hivyo utamaduni wao.
Kwa sababu yani nimetoka kazini na anapiga simu, unafika saa ngapi?
Nakuja.
Nakuja. Kibongo bongo mwanangu. Nakuja. Kumbe mimi nafika njiani nakutana, unajua kule kama nilivyokuambia Afrika, yani watu wengi wa Tanzania wanakuja kwenye mkutano. Nakutana na mtu bwana ametoka labda ofisi ya mwanasheria mkuu wa Tanzania, amekuja kwenye mkutano. Nakutana naye. Bwana twende tukapige kilaji. Unaona? Tunaenda tunapata kofi au tunakunywa whatever tunachokunywa, baadaye naenda nyumbani. Au wakati mwingine nampeleka nyumbani kabisa, kufika nyumbani. Kwa sababu na utamaduni huo kwamba watu nikimwona Mtanzania yuko pale namkaribisha tunaenda nyumbani.
Nakurudisha nyumbani ya.
Unaona? Sasa umezidisha dakika 20 au muda umepita, mtu amenuna, haumuelewi. Unaona? Lakini anakwambia mimi nilikuwa nimeshapanga, nimeweka kitu labda kwenye oven au nimetengeneza salad, muda fulani tunakula, baadaye muda fulani nitampeleka mtoto kulala, baadaye labda tutaangalia movie pamoja. Yaani kwamba wana plan kila kitu. Unaona? Kwa hiyo unavyoharibu dakika 20 ni nyingi kwake. Kwa hiyo changamoto kama hizo za utamaduni, wakati mnaoana au wakati mnaonana mna date, ile simplicity ya Kiafrika kwamba tumerelax ilikuwa attractive.
Yeah.
Kwa sababu naona kama vile ni hawa ni watu ambao hawa maisha yani hawayanani sana, kwa sababu imefika kipindi sasa wanaambiwa wazungu wanakuwa strict too much kiasi kwamba unakuta mtu anakimbia anaenda sehemu na haraka haraka, unafikiri anaenda sehemu fulani, kumbe haendi kufanya chochote kile. Unaona? Lakini yani ndio hizo changamoto kwamba vitu ambavyo vinawavutia vinakufanya umuone mtu anavutia.
Yeah.
Yani vitu ambavyo kwa mtu unavutiwa navyo ndio hivyo vitu mkiishi pamoja baada ya muda fulani ndio changamoto.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi huwa nawaambia watu hakuna tatizo lolote la kuwa tofauti, wala hakuna tatizo lolote la kutofautiana, wakati mwingine hata na kugombezana. Kitu pekee ambacho ni muhimu ni kwamba katika kule kutofautiana mmefikia sehemu mkaelewana. Na ndio huwa napenda hata watoto wapate hiyo image, kwa sababu nakuta kuna watu wengine wanakuambia unajua kama mnagombezana wewe na mke wako na nini, hakikisha watoto wasiwepo pale.
Ndio.
No, watoto lazima wajue kwamba siku zote haziko sawa. Kuna siku baba na mama wanaweza wakatofautiana, lakini the most important thing basi hicho ndio kitu muhimu wanajifunza baadaye kwamba je, katika kutofautiana kwao wamefikia mwafaka wakaresolve tofauti zao.
How do they resolve? Hicho cha muhimu mno. Yeah, umeeleza mambo mengi sana, ni muhimu mno na ni nondo muhimu zaidi. Kwa hiyo kwa kusummarize masuala ya familia, nikuulize tu swali la mwisho hapo. Do you enjoy life la maisha ya ndoa ukiwepo kule? Je, au unaona kwamba ukimchukua mke wako na watoto ambao sasa hivi mkiishi katika maisha ya Kitanzania, adjustment itakuwaje?
Kwa ujumla wake?
Bahati nzuri mimi mke wangu kwanza ndo amekuwa akiniomba tena, yeye ameshani propose kabisa kwamba ifike kipindi twende Ngara tufuge mbuzi, tulime mashambani, tukae kama miaka 3 4 tuko kule tu. Yaani ndo kazi zetu ndo hizo hizo yani tunafanya.
Relax, yeah.
Na mimi kama mtu ambaye nimetokea huko, of course I find this idea attractive. Na hisi kama yani ni idea naiona kabisa ni nzuri. Lakini sasa realistically lazima ujipange.
Lazima ujipange.
Ujue watoto shule itakuwaje. Unaona? Naweza nikawapeleka shule ile, lakini je, nitakuwa nimewatoa Geneva ambapo pale kila kitu wanasoma kwa Kifaransa na kwa Kijerumani. Unaona? Halafu kuna kwa Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza. Na. Yes. Sasa akija huku atasoma lugha nyingine, inabidi aanze tena upya. Unaona?
Au mwanze kwa utaratibu wa online homeschool kuna process ndefu.
Sasa akifanya homeschooling pia changamoto yake kwamba yeye anataka tu enjoy kuwa na nature, tufuge kuku wetu, tuwe na mbuzi kidogo yani sasa ule muda utakaa kwenye homeschooling lakini huta enjoy ile maisha ulikuwa unataka. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado mimi nakipima kuangalia, lakini ninaamini kwamba ni wazo zuri, ipo siku utaifanya. Kwa hiyo alafu mimi pia ninaamini kwamba kila sehemu ina changamoto yake.
Yeah.
Huwezi kupata sehemu ambayo ni perfect. Unaona?
Yeah.
Kule familia kuwepo, familia kule, kama hivi niko hapa, yuko na deni na watoto wawili. Ingekuwa hapa hata nisingewaza, lakini mimi sasa hivi hapa nawaza. Naona kabisa kwamba nimemwachia mzigo mkubwa, kwa sababu hamna jirani, hamna shangazi, hamna nani, hamna msichana wa kazi.
Hamna usigelo, hamna usiboy.
Yaani yeye ni masaa, yani yuko na watoto muda wote. Akija huku tunaweza kupiga hata watoto watatu, wanne, watano. Ataenjoy kwa sababu mtoto mwingine anacheza kwa mjomba, mwingine yuko kwa jirani, mwingine msichana wa kazi anasugua. Yaani kila kitu kiko easy.
Yeah.
Kwa hiyo tukija huku kuna vitu vingi tutavipata vizuri, hasa swala zima la kijamii. Unaona, kuwa na maisha ya kijamii, chakula. Mimi yani ukiongelea chakula, watu ambao tumezaliwa vijijini, unajua umuhimu wa kula chakula ambacho yani embe unalichukua lina utomvu.
Yeah.
Yani embe linalia machozi yani embe linatoa chozi.
Yeah.
Yani umetoa mtini.
Lenyewe.
Ni tofauti na kula embe limekaa kwenye meli miezi 3 ndo limefika Ulaya. Virutubisho vyote hamna. Mchicha umekaa sijui muda gani. Mchicha unaona kabisa unalia yani. Unaenda pale kwenye genge unaona mchicha bado unatoa. Yaani na udongo udongo upo. Unaona?
Yeah.
Chungwa unakula chungwa lina mbegu. Unakula chungwa kule halina mbegu, limewekewa vitu vingi vingi. Kwa swala zima la chakula na swala zima la afya, mazingira, hewa safi, watu wazuri.
Kweli kabisa.
Yaani huwezi kulinganisha, ni next level kwa Tanzania. Lakini hiyo kitu ingeunganika na huduma za jamii, afya, hospitali, kwamba ukiumwa leo unapata huduma nzuri. Yaani ingekuwa ni perfect. Kwa hiyo kule kuna changamoto na huku kuna changamoto. Kwa hiyo mimi ndio maana siwezi huwa nasema kwamba ukisikia mtu anasema aisee huku kuzuri huku kubaya, ni kosa. Kule kuna mazuri na mabaya yake.
Kuna mazuri na mabaya na huku kuna mazuri.
Huku kuna mazuri pia na mabaya yake. Huwezi kupata vyote. Ingekuwa rahisi hivyo basi maisha tungekuwa na kiburi sana. Kwa kila sehemu lazima tukutane na changamoto kidogo, ndo ni spice ya maisha kwa kweli.
Kweli kabisa. Asante sana. Mkuu, na swali moja. Wewe tumejuana muda mrefu sana na tunafahamiana muda mrefu sana. Wewe waelezee wadau, mimi na wewe tunajuana vipi, umuhimu wangu kwako, kwako kwangu, mambo kama namna ile pale inakuwaje kuwaje kwa ujumla wake?
Wewe ni legend kaka. Mimi nakwambia ukweli yani. Kama hujui inaitwa exclusive kaka. Wewe ni legend. Mimi katika watu ambao kwanza mimi nikipokea simu yako, mke wangu anaenda kulala, nasema hawa hamalizi. Anasema kama umepokea simu ya Ernest Makulilo haumalizi, maongezi sio leo. Kwa sababu kuna vitu vingi tunafundishana na hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuendelea kuwa challenged. Yaani usibweteke kwamba nimefika sehemu nimetusua. Kwa hiyo naweza nikarelax yani nikaanza bata.
Yeah.
Yaani kwamba kila siku unaona kwamba kuna sehemu sijafika nataka kufika. Unanipa hiyo spirit kila siku. Na kwa sababu nimekufahamu tena muda mrefu kwamba pia ni mtu ambaye japo umetoka katika familia ambayo ni academician, lakini efforts zako na malengo uliyokuwa unajiwekea na kuwa specific kwamba unajua kabisa mimi nataka nifike hapa, lakini nitapita hapa, nitafika hapa, na whether inawezekana haiwezekani nitafanya. Muda huu nataka nifanye hiki. Hiki kitu mimi kinanimpress sana.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi najivunia kuwa na rafiki kama wewe kwamba tumetoka mbali sana na mpaka leo ninakuona ukiendelea kuexcel katika vitu unavyovifanya. Na japo sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Hasa ukiwa na familia, una kazi, Na unafanya mambo kama haya ya video za YouTube.
Ndio.
Yaani kucombine haya, maana yake umejikana vitu vingi sana. Umejikana mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nakufahamu kama mtu ambaye ni ambitious. Yaani mtu ambaye unahitaji kitu na unalenga mbali. Na katika vitu ambavyo tumeshindwa wengi, siwezi kusema Waafrika, nitakuwa nimegeneralize pia, lakini watu wengi wa nchi zinazoendelea tumeshindwa ni kulenga mbali. Kama ulivyosema kwamba unamaliza chuo, unataka labda wewe unalenga ufanye kazi sehemu fulani, lakini labda miaka 10 ijayo hutakiwi.
Yeah.
Kwa sababu kadiri unavyokuwa na malengo ya muda mrefu ndivyo yanaweza kushape hata tabia yako ya kitu gani ufanye.
Ndio. Kweli kabisa. Sasa mdau hapa, kinachofuata ndani nikupe opportunity ya wewe kuniuliza mimi maswali.
Kabisa.
Maanake mimi ndio nilikuwa nakupigia maswali mengi sana, maswali mengi sana. Uliza maswali ulionayo kwangu.
Jiandae baba.
Yeah.
Lazima nikuulize maswali mengi. Mimi swali la kwanza ambalo siku zote nimekuwa nikitamani kukuuliza na penginepo sijawahi kukuuliza.
Ndio.
Wakati unafika kule Marekani kusoma, changamoto ya kwanza kabisa ambayo ilikufanya au je, ulifika kipindi ukasema ah, mbona mambo magumu hivi kweli, nisilitakiwa nikae nyumbani zaidi?
Ndio.
Kwa sababu wewe najua nyumbani ni you have everything.
Yeah. Ndio.
Mimi naweza nikasema everything sio maana ya utajiri, sijui mamilionea, lakini everything basic ambacho unahitaji, kula, kulala, nini, yani kila kitu kipo.
Yeah. Yeah. Binafsi to be honest, sijawahi kufika kutokana na changamoto kwamba ni bora nirudi huku. Sijawahi kuwaza hilo.
Okay.
Na mimi hiyo inatokana kwa sababu gani? Kama unafahamu, mimi ndoto ya kwenda ughaibuni, especially Marekani, kuishi, kuzaa, kuona watoto, familia, ilikuwa ni kwa muda wa miaka mingi mno. Kwa changamoto nyingi mtu anaweza kukutana nazo hata mazingira. Mtu mwingine, kuna watu wengine anageuka sababu ya chakula tu. Kwa changamoto nyingi mtu bwana, huko kuna upweke, huko kuna hiki. Kwa nilikuwa nimeshazisikia tangu mapema. Kwa kisaikolojia nilikuwa nimeshajiandaa nazo.
Ulikuwa umeshajiandaa? Ah, okay.
Sema kama tunavyozungumza katika ukubwa, yani changamoto kubwa ambayo ukutana nayo kubwa ile ambayo you can question so many things, ni ilikuwa katika kipindi cha ile financial crisis ya mwaka 2008 kwenda 2010, 11 pale. Uchumi wa Marekani ulitetereka kwa kiasi kikubwa mno. Na mimi ndio nimegraduate masters yangu. Unatafuta kazi, una apply kazi 100, 200, 300 kwa siku. Alafu huitwi hata kwenye interview. Unakosa kazi. Na sizungumzii kazi za kuosha vyombo hizo kazi unazipata, nazungumzia kazi as a professional with masters, ilikuwa ni ngumu mno. Kwa changamoto kubwa ilifikia kipindi maisha yamepigika, alafu wife ni mjamzito, wazazi wake akasema kwa nini usije kukaa nyumbani kwetu? Sasa unakuja kuangalia, okay, mimi ni Mwafrika, mwanaume, nikikaa nyumbani kwa wakwe, hapo itakuwaje? Lakini ni free accommodation. Kwa hiyo ndio kwa changamoto kubwa ku lower down ego in one aspect, kuweza kukaa nyumbani kwa wako wakati unapambana upya. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini kusema kurudi Tanzania au Afrika per se, kama ulivyojibu katika swali moja kwamba katika umri fulani unazidi kwenda, passport zinazidi kubadilika. Mimi kama mimi sasa hivi ni raia wa Marekani. Na siwezi kudrop raia wa Marekani. Tanzania wewe mruhusu msiruhusu dual citizenship, I will never drop American citizenship. Huo ni ukweli. I benefit a lot kuwa American citizen. Huo ni ukweli. Unaona?
Kabisa.
Una kwa watoto wangu na mambo mengineyo na kazi unazotafuta unazozifanya sasa hivi. Lakini sasa ifike katika kipindi unaweza kuwaza kwamba ninachotaka watoto wangu wapate African culture. Kwa hiyo sasa hivi drive kubwa nilionayo, what is the opportunity nikaja nikaishi Afrika, iwe Tanzania au nchi nyingine, at least 3 to 5 years, watoto wangu waweze kujifunza culture ya Kiafrika, waweze kukimbiza kuku, waweze kufanya ile pale. Kuna respect kubwa sana katika culture ya Kiafrika. Kwa sasa hivi drive nilionayo kuja kwa sababu ya shida ni kwamba ni wape inputs fulani watoto wangu katika culture na uwezo wa kujua lugha zidi, yani achilia Kiingereza na Kiswahili, yani Kiingereza na lugha nyingine kama Kiswahili au lugha nyingine za Kiafrika katika ile level ya international affairs itawapa perspective kubwa katika mazingira ya namna ile. Kwa drive nilionayo kubwa sasa hivi ni kurudi Afrika kwa miaka at least 3 mpaka 5, watoto waweze kujifunza hivyo vitu vya namna ile pale. Hiyo ndio nadhani naona kama ndio kitu kikubwa zaidi nataka nikifanye.
Safi sana. Tena kwa kuongelea watoto unanipeleka kwenye swali ambalo lilikuwa ni la pili.
Ndio.
Mimi nafahamu machache. Kwa mfano nafahamu kabisa kwamba mzee wako wewe ni mmoja wapo wa watu ambao walikuwa very strict. Very strict na rules, anapanga, inabidi utaratibu ni huu na huu na huu.
Yeah.
Mungu alishamchukua, Mungu amrehemu.
Amen.
Lakini wewe watoto wako unawalea vipi?
Hilo swali zuri sana. Kuna changamoto kubwa.
Na ili hata mwenyewe unaweza kalielewa kwa sababu kuna tamaduni kubwa, kama naweza sema kama nne ndani ya familia yetu. Mke wangu ni Caucasian, yani mzungu.
Sawa sawa.
Alafu kuna kacha ya Kimarekani, kuna kacha ya familia yao kama wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna impact tatu katika familia yao. Kuna kila familia ina kacha yake kama yenyewe. Alafu ile kacha kama ya Tanzania nzima, ule utamaduni wa Tanzania. Kuna kacha ya Kimarekani mle ndani. Alafu na utamaduni wa kwenye kama wazungu kama wazungu. Kwa kuna hivyo vitu vitatu, combination hizo tatu. Mimi Mtanzania, kuna kacha ya Makulilo, alafu kuna kacha ya Kiafrika kwa ujumla. Sasa ukichukua kuna kacha kama hizo tatu na kacha tatu. Alafu wote tunaishi Marekani. Kuna vitu tulivipenda kutoka kwa wazazi wetu katika upbringing. Kuna vitu ambavyo hatukuvipenda. Kuna vitu tunavipenda katika kacha ya ujumla ya Kiafrika na wengine. Kwa hiyo tulichokifanya kitu cha kwanza, sio kila kitu tulichofanyia wazazi wetu au utamaduni wetu lazima tukione ni bora. Yaani kwamba kwa sababu tu wewe ulikulia katika mazingira fulani, lazima kiwe kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo tunaangalia vile vitu vizuri vyote ndio tuna impact. Hicho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo katika mazingira namna ile pale kuna vitu vingine it was a big deal kwangu, sio big deal kwa wenyewe.
Kabisa.
Kwa mfano, kula. Sisi tulikuwa tunakula kama ni saa ngapi wote mnakuwa mezani mnakula Yeah.
pamoja wote.
Sasa mtu akwambia mimi sina njaa, utamfanya nini? Tuchukulie kawaida, I'm not hungry.
Huwezi
Utafanya nini? Kwa kuna vitu vingine inabidi we have to relax katika mazingira namna ile pale. Sasa kuja na mazingira ya Kiafrika lazima kule saa ngapi, kule saa ngapi? No. Kule kuna option, chakula kwenye fridge. Una njaa kachukue ule.
Kama huna njaa.
Yeah, kama huna njaa kula matunda whatever. Kwa kuna vitu vingine tumeshabadilika kama vitu kama namna ile pale. Kwa kuna vitu vingine tuko flexible. Mimi nimeenda utamaduni wa Kimarekani. Sili vyakula vingi, nina bahati ya kupika. Naweza kupika vyakula vingi. Kwa sili vyakula vingi vya Kimarekani, sili pizza, sili macaroni cheese, sili hiki, sili hiki, sili hiki. Nitakuwa ni mnafiki wa namna gani kwamba nilazimisha watoto wangu kwamba lazima mle ugali, lazima mle maandazi, lazima mle chapati kwa sababu ni kacha yangu. Wakuuliza baba, kwa nini wewe uli pizza? Kwa nini usile hii hapa?
Utashindwa kujibu.
Utashindwa kujibu kwa sababu mimi ni baba.
Unakuwa mpole.
Na kwa kuna vitu ambavyo katika hata tukienda kununua, kwa hiyo tunabidi tu accept expense zetu za kubwa za chakula. Kuna chakula nanunua ambacho napika mwenyewe. Siwezi kununua mafirigisi ambayo ni cheaper, nitegemea watoto wangu watakula, mke wangu atakula. Nikinunua samaki yule mzima yule pale mwenye macho hawezi kula. Especially mke wangu. Watoto wanaweza akala wanakula, lakini sio sana, especially Claire na Faustina, lakini Benedict anavyozidi kukua hali.
Hali.
Kwa hiyo samaki zima achunu aweke, yani hata hana harufu wala nini. Kwa kuna hizo tofauti zote zinakuwepo. Kwa kuna vyakula nanunua ambavyo specific vya kupika vya kwangu, kuna wenyewe wananunua vyakula vyao. Kwa kuna hizo flexibility. Ninapopika vyakula, kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi sio kwa viungo mingi sana, kwa sababu nikiweka viungo vingi sana hata wenyewe hawezi kula. Kwa kuna vitu vingi katika mazingira namna ile pale. Kwa katika kulezi watoto kuna ile kwamba kuangalia kitu gani ni bora. Obviously napenda watoto wangu wajue Kiswahili, lakini hawezi kuwa fluent kwa sababu mimi ndio peke yangu naongea Kiswahili katika nyumba. Kwa hiyo vichache wanavijua, wanaweza kaelewa hivi na hivi. Kwa hiyo siwezi kulazimisha lazima ujue Kiswahili au lazima ujue Kiha. Sasa kijua Kiha ataongea na nani? Mimi mwenyewe sikijui. Kwa hiyo ni kwamba kuna ile flexibility kikubwa, tunajitahidi kwamba mambo bora ya huku na huku yote tuyachukue katika mazingira namna ile pale. Kujitahidi kama kuhakikisha kwamba obvious kuna vitu ambavyo kimoja kubwa katika nyumbani, kuosha vyombo, kupika kwa ni lazima mwanamke mwanaume. Kwa hiyo nyumbani pale mimi ndio mpishi mkuu, over 90% mimi ndio napika nyumbani.
Safi sana.
Haya, kwa watoto wenyewe hawajui the difference kwamba nani anatakiwa apike nyumbani, kama ni kazi ya kike ya kiume, kuosha vyombo, kufanya nini, we do all the things, kufagia, kufanya nini, tunafanya wote. Unaona, kwa hiyo watoto tunaraise kwamba hakuna ile utofauti kwamba yes kuna matofauti kati ya mwanamke na mwanaume, lakini kwamba katika majukumu haya ya hapa pale tunavyo raise there is no difference katika mazingira namna ile pale. Yeah.
Swali zuri sana. Majibu yako mazuri sana. Nimependa hii ya kula hasa kwamba huwezi kumwambia mtoto kula hiki wakati wewe mwenyewe kuna vitu vingine hauli, utakuwa unalazimisha.
Exactly. Kwa tunaogopa ile unafiki kwamba baba kasema.
Kabisa. Mimi ningependa kujua ulivyofika kule Marekani. Ukafanya, umesoma, ukafanya kazi na kila kitu.
Yeah.
Kuna kipindi unafika unasema kuna sehemu nilifanya kosa au kuna sehemu ningejua ningefanya hivi. Hasa katika upande wa kufanya transition kutoka kwenye shule kwenda kwenye kazi, kwa sababu ni maisha tofauti kabisa.
Kweli kabisa.
Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba ungetamani umwambie mtu mwingine ambaye anasoma Marekani naye ana ndoto labda za kumaliza apate kazi pale, penginepo ambacho ukijua mwanzoni, lakini kadiri unavyoendelea kuishi unafikiri ungekifanya, labda kisinge kugarantii kupata kazi, lakini kingekusaidia kufanya transition smoothly?
Yeah.
Kuna vitu vingi mimi mwanzoni wakati naenda nilijua ni vya muhimu sana na nilivifanyia kazi vilinisaidia kwa asilimia kubwa.
Okay.
Alafu kuna vitu vingine nilichelewa kuvijua. Sasa ngoja nivitaje vichache ambavyo mwanzoni nilivijua na vikanisaidia. Na mimi hivi naambia watu, hata kama jana tulikuwa kwenye gari, tulikuwa na yule kijana nikamuuliza swali, umeenda unaenda Uswisi, umeenda moja kwa moja kuishi, unafia huko au una mpango wa kurudi Afrika? Kwa sababu hilo swali ni muhimu sana, kwa sababu mimi wakati naenda Marekani, nimeenda kule ndio nimefika from day one.
Unafia huko.
Sio lazima kwamba kuna makundi matatu. Kuna kundi ambalo mtu anaenda anasema mimi nimeenda inawezekana karudi. Naenda maisha yatakavyokuwa, nikipata kazi, nikifanya nini itategemeana. Mtu mwingine sema mimi naenda kusoma, nitafanya kazi miaka 2 afu narudi Tanzania mfano au Afrika. Sasa ukifanya decision mapema itakusaidia kufanya resources zako vizuri. Kwamba mimi naenda nitarudi Tanzania, kwa kama kupiga kazi unajua sasa okay, nitaenda kuweka mradi wangu Ujiji, nitaenda kuweka mradi wangu Mtwara. Kwa hiyo unaweza kukusanya hela specific kwa niaba ya kule, kwa hiyo hutaweza kuinvest nguvu zako, energy zako kule. Ukisema mimi nabaki kule, huwezi kuanza ngoja ngoja nianze kufungua sio duka gani, wakati ndio kwanza ufocus kule. Ukisema nabaki kule, kitu cha kwanza, how can you transform kutoka kwenye visa ulionayo kuja kuwa permanent resident na raia wa pale kama unataka kuwa raia.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo nilifanya mapema mno. Kwa mimi nilifanya mapema mno kwa sababu tangu day one mimi naenda kule, nitabaki kule. Na ndio maana mimi ni kwamba yani kwamba ukimuuliza mtu katika miaka yangu the first 5 years ya Marekani, nimemaliza masters, nilifundisha chuo kikuu, nikawa green card holder, nikawa raia, nikawa na mke na watoto. Kwa miaka 5 yangu ya kwanza nilikamilisha almost everything, kwa sababu kuna vitu vya namna ile pale. Unaona?
Safi sana.
Lakini kitu kimoja ambacho sikukifuatilia mapema au sikukijua mapema ni kitu kama cha credit score ni nini na faida yake ni nini.
Okay. Credit score. Okay.
Yes. Sasa nielezee watu kwa haraka haraka.
Labda waelezee watu. Yeah.
Hapa kibongobongo tuna kukopana hela sisi kama shiko boy, naomba nikope hela, naomba nikope hela kiasi fulani. Naenda kwa mtu mwingine ananikopa hela. Unaona? Kwa mimi nikikopa hela kwako leo, kesho nikaenda kwa Mwalongo nikaomba hela akanikopa, kesho tu nikaenda kwa Simkoko nikakopa hela.
Alafu Mwalongo kama anatusikia jamani, tumemisi sana.
Nikaomba hela kwa Simkoko hivi na hivi na hivi. Alafu nisiwalipe hela. Kwa nikienda kukopa kwa mtu mwingine tena, kwa mfano Mwalukasa, nikasema bwana, naomba nikope hela kwa sababu ameshasikia stori zenu kwamba mimi nikikopa hela silipi, hata nikopa ile ile pale. Kwa hiyo credit score ni kitu ambacho kinapima uaminifu wa mtu katika fedha, kwamba ukikopa unarudisha katika financial institution.
Safi sana.
Sasa kule Marekani hakuna ile kuomba hela kwa ndugu, sijui kwa shangazi, yaani kukopa kwa marafiki, unaenda kukopa benki. Sasa benki inaonyesha utaratibu, wanakukopa, wanakupa kadi ya benki ambao wanaiload hela, yani ni mkopo kama dola 500, 1000, 10,000, kwamba utatumia maximum ni hela hii hapa. Kwa kuwa unatumia ile kadi utakuwa unalipa. Sasa watu wengi kwanza, mimi kwa sijui credit card kwamba impact yake ni nini au unaitumiaje kuweza kukuaminika. Kwa ukitumia hela yote haraka inakuwa wewe hujui kutumia hela. Ukitumia ile hela usipolipa hawaji nyumbani kwako kukamata, ila hamna collateral yoyote ile pale. Ila sasa huyu mtu ana tabia mbaya ya fedha. Kuna namba kati ya 300 mpaka 850 wanakuchezesha kwenye ile namba. The lower the number, the worse you become. Na ndio maana unakuta watu weusi wengi wanakuja kulaumu, kuna ubaguzi katika kununua nyumba au ubaguzi kwenye kitu fulani. Unamuuliza credit score yako ni ngapi? Credit score ni mbaya, upewi mkopo kwa sababu financial institutions zimeshaambiana huyu mtu simuamini tena, usimkope. Kwa mimi sikujua, kwa hiyo nilichelewa kuanza kuwa na credit card. Nimeweza kuona credit card ambayo inasaidia kubuild credit score, nimekuja kuichukua baada ya kukutana na mke wangu, baada ya kufunga ndoa, kwa hiyo kama miaka 3 baadaye, baada ya kufika Marekani. Kwa hiyo nimeshachelewa miaka 3 kwa sababu unabidi kwa miaka mingi.
Uanze yani unapata.
Kwa sikujua from the beginning. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Au ni kwamba unachelewa kulipa renti, unachelewa kulipa bili ya maji, huoni big deal, lakini kumbe vile vitu vyote vinakuwa reported kwenye score yako. Unaona? Kwa ile pale ilifanya siku yangu ikawa ni mbovu mapema. Kwa kuja kuibuild tena mbeleni ni baada ya kuja kujifunza. Kwa kitu cha kwanza, kama ningejua nikikijua mapema, hicho hapo. Unaona? Kwa sababu hata kazi huwezi kupewa kazi ya kuwa CEO, kuwa manager bila kuangalia credit score yako. Kwa sababu kama una makosa kosa ya kifedha, unajua unaweza kaiba hela.
Kweli.
Kwa kuna hicho kitu ambacho kina affect kwenye kazi, kina affect kwenye kununua nyumba, kuna affect kwenda kununua gari, ukitaka kuchukua gari la mkopo, ukitaka kuchukua hata kupanga rent apartment sehemu nzuri, wanaangalia credit score kama ni mbovu, huwezi kwenda kwa ile sehemu kwa sababu unajua hutolipa au utakuwa na matatizo fulani. Kwa hiyo behavior ya mtu au tabia ya mtu inaweza kapimwa kwa financial credit card. Unapewa credit card unaenda kuangalia movie baada ya kwenda kufanyia mambo ya msingi. Kwa hivyo vitu vyote, hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nadhani ni cost kwa namna moja au nyingine.
Safi sana.
Unaona, lakini kama naamini mtu akija sasa hivi, hicho ni kitu cha kwanza cha kuweza kukiangalia.
Nadhani hilo nimeweza kulijibu vizuri.
Tuendelee.
Yes. Uliza swali lingine.
Swali lingine ambalo ningependa kujua ni kwamba kwa uzoefu wako
Yeah.
unaijua Tanzania vizuri.
Ndio.
Kuna Watanzania wengi wanasema hatuwezi kwenda kubeba maboksi. Ulaya. Wanatumia neno maboksi. Ulaya ni kubaya, Marekani ni kubaya, watu wanateseka sana.
Ndio.
Unawaambia nini?
Swali la kwanza ni hili hapa. Kuna msemo mmoja mimi ni Muha, kwa hiyo nikitoa mfano wasije kama nabagua Waha au nawatukana Waha. Huwa tunajiambia wenyewe kwa wenyewe kwamba nasema kwamba Muha mpe cheo. Hata mshahara ukimpa mdogo hakuna tatizo.
Muha?
Mpe mshahara, mpe cheo kwamba analizika. Hiyo sio kwamba ni Waha, ni Waafrika wote tuko hivi, especially Tanzania. Tuna tabia kwamba mtu kiambia bwana, kuanzia leo chagua kuwa manager wa kampuni A na kulipa mshahara shilingi milioni 1, lakini kuwa mlinzi hapa wa hii kampuni na kuwa milioni 5, mtu anataka kuwa bosi hata kama apewe ule mshahara, anapewa mshahara mdogo. Tunale radhi bwana, mimi napewa mshahara bwana, unatembea una mbwembwe nyingi. Sasa mtu anakuambia kwamba bwana, mimi siwezi kubeba maboksi. Nitazungumzia kwanza hata maisha za kazi kwa vipi ambavyo tunazifahamu. Tuchukue kubeba maboksi. Amazon, kampuni ya Amazon. Kufanya kazi kama vile maboksi, kuyachukua maboksi zile packaging kuziweka sehemu au kuweka kwenye package ili kwa shift amenunua pipi, amenunua kitu gani, au kuscan yale maboksi ya Amazon. Marekani nzima ni sheria, Amazon wanalipa dola 15 kwa saa minimum starting job.
Ni sheria.
Dola 15 kwa kuanzia. Sasa na mtu akifanya kazi full time ni masaa 40 kwa wiki, yani masaa 8 kwa siku. Haya, masaa 40 kwa wiki maana ni masaa 160. Tuchukue mtu hajafanya overtime au hana kazi mbili, ana kazi moja tu. Kwa masaa 160 mara 15 kwa mwezi.
Kwa wiki
Masaa 160 mwezi.
masaa 160 kwa okay.
Yeah. Kwa masaa 40 kwa wiki ambayo masaa 8 kwa siku. Kwa mwezi ni masaa 160.
Okay.
Ni dola 2400 kwa mwezi.
Hiyo ni
Umefanya kazi ya kubeba maboksi.
kwa saa ni
Kwa saa dola 15, kwa siku ni masaa 8, kwa wiki masaa 40, kwa mwezi masaa 160.
Okay.
Kwa hiyo 160 mara 15 ni 2400. Tuzidishe kwa shilingi 2300 dola moja. Hiyo ni milioni 5,520,000. Sasa kipi ni bora? Nimalize bachelor degree yangu University of Dar es Salaam, alafu nikafanya kazi TRA na BCom yangu, nilipo mshahara shilingi milioni 1.5, nikikata makato yangu yote nabaki na milioni 1, au naenda Marekani nikaoshe vyombo nipate milioni 5.5. Which is better? I don't care the title. I care how much I make. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba sio kila mtu anayefanya kazi Marekani anafanya kazi hiyo ya kubeba maboksi. Yes, utaanza pale, utaanza kubeba maboksi, hatukatai. Ni transitioning. Kwa sababu umefika sehemu mpya, work experience yako Tanzania hai operate kama unavyotarajiwa. Sasa kama hiyo nani hai operate kama unavyotarajiwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima uanze kazi somewhere. Na sio kwa sababu wewe ni Mwafrika. Wanafunzi wa masters, wa bachelor, PhD wanafanya hizo kazi, kufanya kazi restaurant, wanapiga hizo boxi.
Ndio.
Kwa sababu kwa sababu ni Mwafrika, no, wanazifanya wenyewe.
Wengi wengi. Wote wanafanya ndio.
Unaona? Sema kule tu wanaangalia how much you make money, hawaangalii unafanya kazi gani, as long as ni legal, unalipa kodi, hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vinavyoangaliwa. Sasa nataka kwa haraka haraka tu ni kwamba leo hapa nilikuonesha moja ya contract ambayo nimepewa kazi ambayo ninaenda kuikataa, kulipwa mshahara wa dola 100,000 ambao nataka waniongezee hela. Unaona? Hapa sijui kwa mwaka.
Dola 100,000 kwa mwezi, kwa mwaka sorry.
Hapa sijajua kama mtu anaweza kaiona nikionyesha hivi, haionekani kwenye screen vizuri. Lakini hiyo hapo ni contract kwamba ni available, Swahili position available kwenda kufanya kazi Kenya. Mshahara wake ni dola 101,987. Nimeonyesha kwenye screen hapo.
Hiyo inakuwa inakaribia kama dola 8,500, dola 9,000 kwa mwezi.
Milioni ya ngoja niangalie,
Gawanya kwa 12.
gawanya kwa 12 kwa mwezi ni dola 8,491, 2,300 ni milioni 19,530 kwa mwezi.
Okay. Zidisha kwa mwezi.
Na sintolipa kodi kwa sababu unaenda kufanya kazi overseas kwa full year. Na kwa sababu ili uweze kulipa kodi lazima izidi dola 120,000 kama income ile pale. Kwa hiyo sintolipa nani ile pale.
Lakini hii kazi nenda kuiturn down kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo naona kwamba kazi hizi zipo. Unaona?
Kabisa.
Haimaanishi kwamba ukifika Marekani basi wewe ndio kuosha vyombo forever. No. Mimi nikisema miaka 10 ijayo nigombea kuwa governor, naweza kagombea.
Kwa utabeba box maisha yako yote.
Kwa hiyo that is the good thing kwamba unaweza kuanza kuosha vyombo, unaenda cheo kingine, unaenda cheo kingine, unaenda cheo kingine. Ila tu kwamba wewe unaambia watu kama umekuja pale unasoma, umekuja pale umetoka kazi ya Tanzania huku unapokea milioni 1, usiridhike ukifika ukipokea milioni 5 kwa mwezi. What aim higher, endelea kupata more professional work experience, nenda vyuo vya juu vya juu. Kwa mfano mimi sasa hivi ni director wa organization ambayo na operate nchi 19 duniani, nchi 5 Afrika. Kwa hiyo mimi sio mpiga maboksi, lakini sidharau maboksi. Nimepiga maboksi, nimeosha vyoo, nimesafisha vyoo Marekani na masazi yangu. Lakini sikuangalia kwamba oh, hichi cheo hivi na nini na nini, bwana nikarudi Tanzania. Sasa nije Tanzania afu nifanye kazi ya kufagia, nifanye kazi kuwa bosi, mshahara milioni 1 au nisafishe vyoo. Kwa hiyo nategemea na najua sisafishi vyoo forever. Is a transitional way kuja kuwa director, kuja kuwa mtu mkubwa zaidi baadaye.
Na by the way, kuna watu wengi hata Tanzania kuna watu wengi wanafanya transition kutoka sehemu moja kwenda nyingine na inakuwa ya chini.
Ya, kwa hiyo mtu asije kata tamaa kwenda ughaibuni, oh bwana kule watu wanaosha vyombo, wanasafisha wazee, wanafanya nini?
Eti unasafisha paka.
What is the problem? Kwamba wewe unataka kufanya kazi ya kukaa kwenye kocha afu unalipwa hela ndogo, au unataka kupata kazi upate hela kubwa kwanza kihalali? Unaona? Kwa hiyo ndio maana kule mimi sitegemei rushwa. Hapa mtu anasema anafanya kazi hiyo lakini unategemea rushwa au kupiga mizinga watu. Kule unatumia hela yako vizuri, mambo yanaenda kama kawaida.
Swali penginepo la mwisho, nitapata labda fursa ya kukuuliza maswali mengi na maswali mengi.
Yeah.
Nataka niongelee swala zima la dating.
Yeah.
Wewe umetoka huku ni kijana, una ambitions za kukutana na mwenza wako huko.
Yeah.
Obviously ulikutana na wasichana tofauti katika swala zima hilo la kudate.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho ukiangalia sasa hivi unahisi ungekijua vizuri kingekusaidia kuwajua hasa katika hii sekta ya kurusha nondo kwamba na mtaji huyu na date vipi naye na naelewa vitu gani, vitu gani nisiseme, vitu gani nisionyeshe, vitu gani sitakiwi kutanguliza kwa utamaduni tofauti.
Yeah. Kwa mfano kitu cha kwanza ambacho sisi wa Tanzania wa Afrika wengi tunacho, tunadhani kwamba kutongoza ni kuzungumza maneno mengi ya kisera kama za upinzani na CCM wanagombania uchaguzi. Ni mwanasiasa anaweza bwana mimi bomba la maziwa, yaani kuweka uongo.
Mbwembwe nyingi.
Dating kwenye culture za Westerners ni kuwa mkweli. Hicho kitu cha kwanza.
Malizia hapo. Yaani hapo ushikilie hapo hapo. Kama kuna kitu nimejifunza, naomba niukatishe japo nakuuliza swali na mimi nataka niongeze hapo. Kama kuna kitu nimejifunza duniani kote, penginepo kule wamekiendeleza zaidi, lakini na huku kwamba ni muhimu kuliko vyote duniani ukweli.
Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa mno.
Ukweli unavutia nadhani kila mtu.
Hicho ni kitu cha kwanza kikubwa mno.
Endelea, samahani nimekukatisha.
Kwa hiyo ndio kitu, yani ukweli ndio cha kwanza. Kitu cha pili, mambo yale ya kizamani kuanza kujisifia yameshapitwa na wakati. Obviously mtu kwa social media sasa hivi, mtu akitaka kujua taarifa zako, ukienda kudate mtu yote pale lazima aende kwenye Google search, kwenye social media akutafute. Ataangalia behavior yako unao display kwake na unao display kwenye social media. Sasa wewe unaanza mimi sijui na gari hili hapa sijui au wale especially kwa westerners means nothing.
Kabisa, tena inaweza kuwa turn off.
Big turn off. Kwa sababu mtu anakutaka wewe, hataki gari yako. Kwa sababu kwanza ughaibuni gari yenyewe ya mkopo. Yeye mwenyewe mwanamke anaweza kaipata. Unaona? Yeye mwenyewe anafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo hata kama unazo zile mali, una nini, huna haja ya kuanza kuvizungumzia. Kwa mimi sijui na mbombo nyingi, ndio huo kwamba mtu kule haji unajua kwamba huku kuna ile kwamba kuna expectation kwamba nikifunga ndoa na mtu fulani lazima awe na apartment nzuri, awe anajenga nyumba, awe na gari nzuri, awe na kitu cha namna ile pale.
Kabisa.
No. Mimi nafunga ndoa na mke wangu, tuko katika shared apartment, mimi na roommate wangu jamaa kutoka Afghanistan na chumba chake kile pale, two bedroom na chumba changu cha tuna share bafu, tuna share hivi, ndio tumefunga ndoa. Ila mke wangu ananiamini kwamba huyu mtu, yes, naamini kwamba huyu mtu atakuja kuwa mkubwa baadaye.
Yes.
Hana kiti chenye nani tumeenda kununua second hand, anakuamini wewe kama wewe. Na mimi namuamini kama wewe, anaweza kanipusha, naweza kampush katika kufanikiwa kujenga familia. Lakini sio kwamba aliangalia kwamba oh, huyu mtu ameshafanikiwa kwanza ndio nikutane naye. Kwa sababu hata mkienda kwenye date, mkienda kwenye restaurant, dating kila mtu anajilipia.
Unaona? Kwa kuna vitu vingi kwamba tuondokane zile culture kwamba ikifika kule nianze longolongo nyingi, nianze kudisplay hizi flash life si madde gani, hayo mambo hayana maana yote ile pale. Unaona? Alafu kitu kingine ambacho ni big mistake na turn off huku ni kwamba katika kuzungumza masuala ya uongo, mtu kabisa unajua kabisa huyu mtu sina mpango wa kumuoa, lakini siku ya kwanza unajua mimi nakupenda sana. Watofautishe neno love and like, two different vocabularies.
Kabisa kabisa.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini ili umpate msichana kwa kibongobongo au mkiafrika, unaambia yes, na mimi nataka siku ya kwanza unajua na mpango gani na mimi na mpango kuja kukuoa si hivi na hivi. Huwezi kumwambia mwanamke western from day one kwamba nataka nikuoe wewe. Huo ni upumbavu wa hali ya juu na ni ujinga hali ya juu kumwambia hicho kitu.
Atakukimbia.
Kwa sababu wewe umenijulia wapi mpaka unaniambia leo unataka kunioa? Anajua kabisa kwamba huo ndio uongo mwenyewe. Unaona? Unaona wewe bwana, let's have fun, tufahamiane, tutaangalia mashina vizuri. Anaweza baada ya siku 5 sasa akasema yeah, I see things are doing well, tukafunga ndoa. Lakini sio siku ya kwanza tufunge ndoa kama ile kibongo bongo, wakati huna mpango moyoni mwako kabisa, unajua sina mpango wa kufunga ndoa na huyu mtu. Usije ukachezea moyo wa mtu. Hilo ni kosa kubwa sana katika western life.
Kabisa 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 kabisa.
Baadaye unakuja kupigwa risasi, unasema ah, wazungu wanapigana risasi. No, you are destroying someone's life kwa kumdanganya promises kama za mwanasiasa, hapo huwezi kuzitekeleza.
Kumdanganya.
Kwa hiyo usitoe too much promises, wewe kuwa huru, ongea naye. Akikataa amekataa. Yes means yes, no means no. So unaanza kesho yake unamsimamisha, atakuitia polisi, upewe restraining order.
Kwa hiyo unakubali.
Akwambia bwana, mimi naona kwamba
Ukibali mpigwa kibuti cha uso, kaa pembeni.
ya halafu unajua kibuti kinauma kwa sababu gani? Mtu akipiga kibuti huku kabla ameshamaliza kupiga kibuti, ukitoka pale unamuona Makulilo pale ameshampiga chambavu, kwa ukitembea mdegree pale umeinama chini, kumbe anaangalia sijikwae, unamuona ameshapiga kibuti, ndio maana anaangalia chini. Unajikuna kibuti kinamuwasha, anatuma text message au kama sasa hivi kwa WhatsApp, kwa sababu kipindi kile tulikuwa na WhatsApp, ameshakituma kwa marafiki zake wote. Kwa kibuti kipigwa kinauma kwa sababu anaambia jamii nzima. Kule mtu akikukatalia ni wewe na yeye. That is business, not business of other people to know kwamba ulisha kumtongoza au nini.
Kabisa.
Huku mwanamke anakuwekea mazingira umtongoze, alafu anakupiga chambavu, alafu anatangaza.
Alafu hiyo nayo ina jamani, mtuhurumie jamani, wanawake. Hurumieni ndugu zetu ambao hawajaoa. Anakujaza yani, unaenda
Unaenda alafu anakupiga chambavu makusudi, alafu anakutangaza kwa marafiki zake wote. Kwa kila ukizunguka sehemu yote ile pale, habari zako wanazo kwamba chambavu kisha pigwa.
Bwana da. Yaani halafu umetoa mafaili mazito kusema kweli. Yaani nina appreciate hasa hiyo issue ya ukweli. Mimi ningeweza hata kwenda mbele zaidi nikasema nadhani hata wasichana wetu wa Kiafrika kuna wengi sana, kama wapo ambao ni tofauti na hivyo, lakini ni wachache, lakini wengi sana hakuna kitu kama ukweli. Ukienda kuongea na mwanamke ukamwambia bwana, mimi sina haja ya kuoa, labda ninataka, kama wewe ni huna values zile za kidini, unasema nataka kupass time, pengine utapata mwanamke ambaye naye anafikiria kama wewe na ukampata. Lakini ukienda kwa uongo ni kwamba umemnyima mwenzako fursa ya kuamua kutokana na habari sahihi. Mtu anaamua anakuwa na wewe kwa sababu anajua unaenda kumwoa, lakini kumbe wewe una mambo mengine. Kwa hiyo ule ukweli kama unavyosema ni kitu pekee, yani hakuna namna ya kuemphasize, ya kusisitiza kwa hili. Ni kitu pekee ambacho ni kikubwa na kina thamani kubwa katika maisha ya kila sehemu, na nadhani watu wengi wataheshimu kama unawaambia ukweli.
Yeah, na niongezee cha mwisho kwa mwanamke, either unadate mzungu au Marekani, Mwingereza, Mjerumani, yuko nje au umeenda kule kwao au mkutana naye kule umeweza kudate. Usije ukaanza kutoa matatizo ya baba yako, sijui leo anaumwa, sijui njaa, sijui nini, ukapiga mzinga. Usipige mzinga, unajiharibia. Kupiga mzinga, piga mzinga na nyewe Waswahili wenzenu.
Mzinga ni red flag.
Ile kwamba tu bwana, unajua leo si luku imeisha. Usifanye wewe ujinga namna hiyo, atakuona mmeachana. Kwa sababu yeye anakudate wewe, hajadate matatizo yako. Anaamini kwamba ni mfanyakazi, utafanya kitu. Akiamua kukusaidia kama mtu akwambia kwa bwana chukua dola 200, 100. That is ikitokea imetokea. Ukienda kwenye date kama ni restaurant, njoo na hela yako, kwa sababu expectation kila mtu anajilipia. Kwa hiyo siwezi kwa bwana unajua leo luku imeisha. Sasa kama imeisha mimi ni TANESCO. Kwa hiyo vitu vya msingi mno watu kuviangalia jamani.
Asante sana kwa kweli, asante sana.
Yeah.
Maswali yangu ni hayo.
Asante sana mkuu.